Kwa siku ya pili, kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uteuzi imeendelea kupiga msasa mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto.
You can take the oath with the Bible, the Quran, or affirm.
Hata hivyo, Wakenya wanaendelea kutoa hisia tofauti kuhusu uteuzi huo, baadhi yao wakionyesha kutoridhishwa na mawaziri waliorejeshwa tena, akiwemo waziri mteule wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki,
Kulingana na venye naona Kenya ikiendelea, si vizuri serikali ichukulie kurudisha hao ma CS. Ukiangalia kama mtu kama Kindiki,
ambaye wanasema chini ya uongozi wake watu zaidi ya 50 walipoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kuikosoa serikali.
Watu walikufa sana sababu ya maandamano, pia hata wengine wakaumia. So hiyo kitu inamaanisha si mzuri.
Tuhuma za kujihusisha na ufisadi katika nyadhifa walizokuwa wakihudumu pia zikiwafanya Wakenya kupinga baadhi ya mawaziri hao kupewa nafasi za kuhudumu katika afisi za serikali.
Kwa upande wangu, wale ambao wamepewa hiyo mamlaka ama wale ambao wameteuliwa, ukiangalia utaona baadhi yao ni wale ambao walikuwa tayari kwa ile kabineti hiyo iliyopita na wamefanya kurudishwa. Na kusema ukweli, ukiona rais aliwafuta kazi wote mwanzo, inamaanisha hakuridhishwa na utendakazi yao. Na pia baadhi ya hao mawaziri kuna wale ambao wako na ile tunaita integrity issues. Unapata kwa mfano mtu kama Oparanya ni mtu ambaye anachunguzwa kwa madai ya ufisadi, lakini ukiangalia vile ameteuliwa ili kuridhisha ajenda fulani ya kisiasa.
Lakini baadhi yao wameonyesha kuridhishwa na zoezi la kuwapiga msasa mawaziri hao wateule, huku wakiwataka wabunge kuwapa nafasi ya kuhudumu katika wizara walioteuliwa.
It's a nice idea, it's a nice exercise. Actually, all government leaders should pass through the same. To me, I believe matters to do with security is our collective responsibility. I myself, I believe in Professor Kithure Kindiki. He can serve this country. He is very resourceful. And us as Kenyans, we can support him to maintain security.
Caroline Muema, Undugu TV.